Hero kwenye mitambo, twende sawa. Matukio tunapopishana nao ndo hayo tulipoishia na palikuwa hapa, ndipo tunapozidi kuendelea pale pale. Angalia mambo hayo. Shughuli ilikuwa ni nzito mzee mzima. Shilani anataka kumtetea master wake. Kwa nini amemuulia master wake? Alikasirika sana, kuja kwa hasira kumkabili binti huyu. Angalia mambo hayo. Sasa huo upanga ni hatari huo. Rusha vikitu vya kumrushia vile vistiki mzee. Rusha vistaa jamaa anavitoa mzee. Ruka mzee kwanza. Panga panga hapo mzee. Dozi. Kitu hicho mzee. Sasa huu upanga sio mchezo. Kata mchezo na huu upanga unakufa yani. Huu ni gelu sword mzee. Hiyo binti akaandwa pale pale.
你还有什么要说的？
Kaambia kama kitu cha kusema wewe sema tu kabla sijakwenda kukuua.
你若是杀了我，
Kama naogopa kama ukiniua mimi hapa, mwalimu wako hataamka tena. Atakuwa umeshakufa tayari. Kama ncheni kusema hivyo.
我说沈姐姐，
Shenu hujamwambia kama master wao hajafa huyu?
心死
Kwani nimemuua mimi? Binti akasimama, akasema nilipokaa kwa makini, nimegundua hajafa ndio. Bado yuko hai.
又没
Amezimisha tu kama vile amekufa lakini hajafa. Hilo ni pigo la kumzimisha.
前辈的呼吸跟脉搏。
Anapumua ndani kwa ndani lakini amekufa, lakini kama hajafa vile, ana uwezo wa kuzinduliwa tena.
我的内力在他体内游走。
Manake amemuingizia energy kwa ndani.
行，
Kwa hapo alipokaa vile hapo yuko nusu kufa. Manake hajafa, kamezima lakini ni hajafa.
司空摘星台，只不过他中 了门
Lakini bado yuko hai. Hiyo inamaanisha kwamba anaweza kumtoa hilo pigo nililomwekea ni master wangu mimi hapa.
已经被我的师傅
Kutoka kwenye ukoo wa Sky Sect ambaye ni leader wa Sky Sect, Xin Xiao Ho.
这是两把给封住了。
Huyo pekee ndo mtu anaweza kumzindua mtu huyo akawa salama tena.
钱
Lakini anahitaji upanga tu na yeye anaweza kumsaidia peke yake.
又财，
带我去见。
Kaambia nipeleke huko. Twende.
哥哥，
Kama lakini kwa Xiao Ho kule kila mtu anayeingiaga hajaitokaga akiwa hai.
世间本人
少废话，带我去。
Unasema nipeleke, usiniongelee upumbavu mimi. Nipeleke, nataka kwenda kule. Kama usiende kule.
你们留在这儿。
Kaambia haijalishi nitakuwa hai au nitakuwa sio hai.
不要
Pija kaambia uende mwenyewe, tunaenda wote.
主人，
Wote tunaenda.
你怕
Naona nizuia nini? Unazuia sababu gani wewe? Niachie niende. Jamaa kaambia subiri. Mimi inawezekana nisingie nikatoka nikiwa hai.
会让你，
Bila sana mimi pia nataka niende na wewe.
而且
Huwezi kwenda peke yako. Lazima tuondoke wote tukamsaidie master wako. Maana huyu mtu unaweza kumuenda huyu mtu alafu kama mfikiria master wako, nitakusaidia. Basi Yankai akasema sikiliza. Binti akadai akamwambia sikiliza.
我一位
Huwezi ukamshikilia huyu mtu alafu kama umwekea na huyu upanga.
不好，
Hata mimi nimchukue master wako tukusaidie kumbeba wewe, utakwenda na huyo mtu mpaka sehemu master yake alipo, hatuoneshe ni wapi.
我不要跟你去。
Haijalishi ikoje. Mama akafikiria akaona ni sawa. Onesha njia. Chap chap yani. Basi binti akawa anaonesha njia, anapeleka sehemu ambapo master wao alipo, ambao ni leader wa Sky Sect ambaye kila siku watu wanamsema au mfahamu. Anaitwa Xiao Ho. Hapa iko issue. Anasemekana hapatikani kirahisi. Anasemekana ukiingia huko ndani utoki. Mazingira yanayokaa kama haya. Onesha njia wewe.
老实点。
Bora tu uwe mpole, maana kuleta uzembe tunakulia hapa. Little Master akaamua kuonesha njia. Mama akambeba master wake pale, wanazidi kuendelea kupita. Pita usiku na mchana, mchana kutwa jioni. Sehemu wanapopatikana ni mbali mzee, afu panatisha kinyama. Wanapita kwa daraja moja. Yaani mazingira yanayokaa huyu jamaa mzee unaambiwa yanatisha. Inasemekana miaka 20 iliweza kupita aliondolewaga huyu. Haiwezekani kawa yuko hai. Walipofika hapa binti alisimama. Kila mtu anashangaa maandishi. Kaambia unaona pale maji yako tiririka.
后面是
Kwani mjui kwamba pale kuna njia? Pale kuna waterfall na njia ilipo. Tunaingilia huko ndani.
行了，下路吧。
Onesha njia. Fanya haraka twende. Binti akasema hamna shida twendeni. Wakaondoka tena. Wanapelekwa mpaka ndani kwa huyo kiongozi wa Sky Sect ambao kila siku anamsikia. Hata sisi tunamsikia tumfahamu. Anaitwa Xiao Ho. Cheki mazingira yanayopita. Yaani kuna tisha kinyama. Kama usichezee trick wewe. Wewe twende onesha njia mpaka tufike huko tunakoenda. Na ni mbali si mchezo.
这有河无船，
Hapa kuna mto tu hapa, hakuna boti lolote.
反正踏入阎王殿，
Akaambia naomba niwasisitize tena, huku tunapoenda kuingia ni kwa Mungu wa kifo, na mjue hivyo. Hamna shida. Binti akapiga filimbi. Hamna boti hapa, lakini alipopiga filimbi sasa, hiyo filimbi peke yake alipoipuliza kwanza, ndipo kwa mbali wakashangaa binti anafanya nini bwana, anapiga filimbi. Yaani kuna tisho huko ndani usiambiwe, si mchezo. Hii kung'ang'ania kuingia sehemu usiyoijua huu, hii ni issue kabisa hii. Angalia mambo. Ndipo kwa mbali linatokea boti moja ambalo lenye alama ya nyoka. Hasa ndipo kwenye Sky Sect unakoambiwa liko boti moja linakuja, ambapo lazima mpande kwenye hilo boti mpelekwe. Angalia mambo, hilo boti unaambiwa ni hatari. Boti linaenda lile peke yake, haliendeshwi na mtu yoyote. Binti aliwaambia, lakini huku ni kwa Mungu wa kifo, na kila anayeingiaga huko hajaitoka. Wanang'ania kwenda. Sasa akaambia twendeni tu, sio shida, tuingie twende. Boti la kuja peke yake mzee, afu la tatu ya nyoka. Yaani boti lina umbo la nyoka, hutaamini. Binti anacheka, tunaambia twendeni, si mnataka kwenda mkamuone? Hamna shida, mimi nawapeleka, msiwe na mashaka. Wakaenda. Tayari washaingia na wasiwasi, wakapanda boti hilo. Ukishapanda hapo safari inaanza, haina haja kupoteza muda.
请吧。
Kaambia ya pandeni. Wakapanda kwenye boti, boti lageuza hilo, safari inaenda. Wanaambia kitu usichokijua ndugu yangu wewe, usipende kung'ang'ania. Waling'ang'ania nataka kwenda wakamwone huyu anayesema kwamba anataja upanga huu, atakaweza kumzindua master wao. Angalia mambo. Basi mdogo mdogo wanapita, kuna tisha huko ndani, hilo giza usipime. Yaani kuna tisha mbaya. Yaani kama ni mwoga huko haufai kwenda. Wanakupita na sanamu za watu ambao wamegandaganda tu. Angalia mambo. Wanakutana na aina fulani za sanamu ambao ziko tofauti na zingine. Aina tofauti tofauti ya watu ambao wameganda aina tofauti, yani kwa style tofauti tofauti. Yaani kuna tisha usipime huko ndani yani. Ndio maana unaambiwa huko yuko Mungu wa kifo. Angalia mambo. Ushaambiwa ukiingia mna mtu anatokaga huko. Na huko si mchezo. Na huko huwezi ukaja peke yako ukaondoka, sababu kuna vitu vingine vitakukwamisha usiweze kutoka huko. Walipofika hapa walikuta kuna mwangaza mingi na giza lililonona huko ndani. Hala. Hii sio kila kitu taka twende tu, twende. Kila kitu twende tu. Angalia mambo hapa. Kushangalia hivi naona unajifunza hapo hapo. Kama siku nyingine siruhusi kwenda. Pande wa huku nje mzee mzima, kumbe na wao wanawahi kwenda kuwasaidia, lakini hawajui sehemu yenyewe ni wapi. Huoni kwamba itakuwa ni shida upande wao. Angalia mambo. Walifika wakaingia kwenye daraja moja. Daraja moja ambalo ni refu sana. Angalia mambo. Wanazidi kutembea kuingia ndani. Wanazidi kusogea ndani. Angalia mambo. Kumbuka ni DJ Hero baba. Usijaribu kukosa ndani ya picha safi, picha murwa kama hizi. Huo ni moto huo. Bila kumsahau DJ Mo. Patikana pande Dora kasi pale. Angalia mambo. Wakaendelea tembea na daraja hilo mzee. Daraja moja moja refu sana hilo. Binti akamwambia narudia tena.
意见
Katika ile eneo hamna mtu atoka akiwa salama.
还没有出，
Kwa hiyo mkiwa mnaenda mwe makini sana.
可要想清楚了。
行了，你少。
Kaamba ongoza njia, acha kuongeongea. Anawasisitiza tena na tena. Hakuna mtu anayeingia akiwa salama huku ndani. Wakaamba ongeza njia. Taki maneno sisi.
四娘，没想到过。
Sinyang. Mimi naona tusiendelee kwenda huko mbele. Tushaambiwa mna mtu anatoka akiwa salama, kwa nini tunaingia tu? Kwa nini tunazidi kwenda tu?
Kamba sikiza kwambia kitu.
人生怕
Kama wewe ni muoga kiasi hicho, potea.
不上。行，
Baki hapo, tutakuja kukuta hapa. Ondoka nje ukitaka.
记住，娘，
Kama huwezi kubaki hapa ndani. Kumbuka hii sehemu hapa. Tumekuja kuja kumsaidia master wangu wewe. Takupiga kibao.
四娘，
Kama sasa hamna shida, nisubiri mimi naenda na wewe. Watu washaanza kuingiwa na uoga wa hatari. Wameambiwa huko sehemu kuna tisha wasikii. Wanataka kwenda. Haya. Kumbuka ni episode ya 11. Hero DJ kama kawa. Bidi kufika hapa akakimbia chap, akamwagia unga ambao ukamlewesha Shinshilang, akaanza kuona maruweruwe. Maana huyu ndo shujaa pekee. Sasa cha kwanza alichofanya ni kumlewesha huyu. Alafu binti akawa anakimbia, anawasaliti pale pale. Anaondoka mzee. Salisha pewa onyo bana. Binti akafungua mlango akajifungia ndani. Akaondoka. Walipokuwa wametamaki kwa jinsi hiyo, jamaa hata anajaribu kumuita kila mtu lakini hamna mtu anayemsikia. Shilang! Kila mtu Shilang! Hautakufa Shilang. Shilang anazunguka anaona kitu sasa. Watu walikuwa wanaona kama sanamu sasa kumbe sio sanamu wale. Wale ni walinzi jomba. Sio sanamu zimekaa. Kuna nini kinachoendelea hapa? Shilang anaangalia aone kitu. Ghafla mtu anaambiwa, asiata anaambia Shilang, Shilang. Kila mtu anamuita lakini jamaa kwa hajielewi. Jamaa akaambia subiri kwanza niambie kitu. Kaeni mbali na mimi. Kaa mbali na mimi. Sasa walionekana walinzi wale wakatua hapa wote. Ehe, sasa angalia mambo. Hawezi pambana na hao watu hao. Wana nguvu za hatari. Wakambeba kila mtu kwa upande wake mzee. Jaribu pambana nao, wana nguvu za hatari. Zibua mzee mzima hawapigiki jomba. Kamshika binti upande huu, na huyo akashika upande huu, na huyo akashika upande huu mzee. Hakuna kuchomoa upanga hapa. Wanapiga mbaya. Alipomshika kila mtu mzee, jamaa wako anajaribu kunyanyua upanga mzee. Kila mtu anahama upande wake mzee. Wanaondoka na kila mtu alafu wanamwacha Shinshilang peke yake. Wakaruka kuna huku mzee. Shinshilang abaki kwenye daraja peke yake, naye akiwa hajielewi alafu amechanganyikiwa mazima na nguvu zimemuishia. Alidondoka chini, alikosa otherwise. Amepigwa kimbola alafu amwagiwa madawa mpaka amemlewesha hata aone kitu chochote. Tuondoke pande huu. Tuje upande wa pili huku ambapo wameketi leo. Mama anafika hapa, anakuta alama zimeandikwa kwenye ile miamba, ile bamboo stick zile. Zile bamboo miti ya fulani wanaitaga bamboo hiyo. Alipotizama kama kwamba imeandikwa 18108. Ala. Zimewekwa namba zote. Sasa akaanza kutazama kila mtu kwa mashaka makubwa. Angalia mambo.
19，
Imeandikwa 110 190. Ala.
划痕尚未干枯，
Inaonekana kuna cave, yani kuna pango liko hapa. Kama sasa nikwambie kitu, uone na Bijang naye amechukuliwa, yuko huku ndani.
上去看。
Wakazidi kuongoza njia, wakatafuta namna ya kuweza kutoka. Angalia mambo hayo. Kumbuka na mama naye yuko humu ndani. Basi nao wakatembea kutafuta njia ya kuweza kuondoka. Angalia mambo hayo. Hasa katika hii sehemu hapa kuna vimbwanga vya hatari. Mama alipofika hapa, mama anafahamu kila kitu. Huku kumbuka nitoka zamani alikuwa hapa. Chief Shen anajua vitu vingi zaidi. Kamba pita kwa chini kwanza. Wakapita waweze kusogea mbele. Angalia mambo. Kumbuka DJ Hero kama kawa, clear voice, kitu clear picture, high quality hiyo ni kwa DJ Hero pekee nchi nzima. Usipoteze muda wako kutafuta watu wengine ambao wanakupakatulia picha, wanaharibu picha ya kupi ulaza, yani ya picha halisi. Wewe na pale YouTube ka subscribe upate vitu kila siku hapa. Master! Yako amejua kushtuka sasa hivi, anaita master tu, afahamu nini kinachoweza kuendelea. Lakini bado tu hali yake ni mbaya na ni mbovu sana. Sinyang! Sinyang! Bijan! Ala. Wanaleta mchezo nini? Kale mambo hao. Walionya wakasema ongoza njia. Akale mambo hao. Sehemu yenyewe inatisha kwanza mzee, hautakaa uamini. Basi akaona mlango ndio unafunguliwa, manake yahitajika aingie ndani. Akafungua mlango. Kale mambo hayo. Akashikilia ule upanga tu kumbuka. Kale mambo hayo.
Akapita ndani, aingie aweze kwenda ndani kutizama huko ndani kuna nini huko ndani. Angalia mambo hayo. Mlango ukajifunga. Ha. Yuko na Gelu Swadi na ndio upango unaotafutwa na huyu master miaka mingi. Huyu master wa Sky Sect ambaye kila siku mtu anamtaja, anatafuta upanga miaka 100. Yaani uwezo ukaingia hapo ukatoka nao hivi hivi. Jamaa azidi kuingia ndani tu. Songa mbele. Angalia mambo. Alitazama huku na huku kwa makini mkubwa. Aone kama kuna njia huko ndani, kuna njia kama 100 hivi. Ghafla kuna kikosi katua. Au hapo mzee. Wakatoa kikosi ya maana hiyo. Hiyo ni kikosi ya mzee mzima huko ndani. Cheke shughuli hapo kwanza. Wamevaa nguo meusi mzee, alafu na maski nyeupe mzee. Angalia mambo hayo mzee. Changamsha jamaa kisawasawa. Afu anakimbia anamchanganya. Jamaa akawa anakimbia ili kuweza kuondokea. Atafute mlango wa kuweza kuingia hapa ndani. Kisha ambao kiingia kwa mtu anatokaga. Kama mambo ya mzee. Huo upanga ni baratu walizungusha kwanza hapo. Kawatawanya wote. Huwezi amini yani. Kuna nguvu za hatari. Kinachomsaidia ni huo upanga hapo. Hivi hivi hamna kitu naweza. Aligota hapo atanga njia hamna. Ghafla alikuta ameingia ndani ya jengo mzee. Ni uchawi uchawi tu. Alafu sasa mbele kabisa pale mbele mzee mzima ndipo ameketi mheshimiwa mkuu wa Sky Sect Xiao Ho. Yule pale mzee wangu nyeusi mzee. Noma. Basi alifika hapa. Binti akaingia mbele. Master huyu ndo ananyonyaga kila siku. Ni huyu hapa hapa mshika ule upanga.
你不能怪别人。
Kamba upanga uko wapi?
格鲁刀呢？
在他那儿。
Asema nao ule pale ameshika.
刀是，
Kaambia wewe usinishilange.
我听过你的名，
Nimesikia jina lako mara nyingi sana.
一
Watu wanasema kwamba wewe ni mwizi mmoja ambaye mkubwa duniani. Ni heshima sana. Kama jalishi mimi ni Xiao au ni Shilang.
见过。
Heshima kwako mkubwa.
听说你平生不求人，
Kama nimesikia kwamba wewe ni mtu ambaye ni mwizi, lakini sijawahi kuona ukiomba mtu.
来找
Mbona leo unaniomba isee, bali wakati unaibaga tu.
我师傅中了噬魂，
Kama master yangu ameangukiwa na sumu mmoja ambao nitaji uweze kumsaidia.
看来还得请前辈放了我三个朋友。
Na kuomba pia uniachie marafiki zangu watatu, naomba usaidie kuweza kuwaachia.
我这里呢？
Nani kufanya uweze kusikiliza hapa?
如果
Akasema ile eneo zima najua tu ni la kwako, ndio maana nimehisi kwamba wako hapa.
恐 怕我三个朋友在此其
Maana kwa ruhusa yako wewe hata ndege haruki huku ndani bila ruhusa yako wewe.
那我为什么要救你？
Na kwa nini nimsaidie master wako wewe?
因为我跟那个小公子
Sababu nimetengeneza dili na huyu kijana wako. Alisema nimletee uswadi atanipa master wangu mimi.
师傅我带着刀来了，
Lakini ameshamuua tayari, amenikosea huyu.
杀了他呀！
Kama sijamuua, ali kwa sababu ya kunywa kunywa pombe zake yeye, nilimtegea sumu akanywa akalewa.
你九重上。
答应把你师傅交，
Lakini kama alivyoahidi ndivyo mtu wangu alivyokufanyia.
并是死，
Alikwambia kama master wako atakuwa hai au amekufa, ila alikwambia atakupa master wako wewe.
我徒儿并于就
Atakupatia master wako ajalisha amekufa au yuko hai.
交易。
Na ameshakupa. Kwa hiyo deal imeshakamilisha.
我师傅对于我来说，
Kama mwalimu wangu mimi hapa ni kama mzazi wangu. Amenilea tangu mtoto mpaka sasa hivi.
手足。今日之事，前辈若能
Kama mimi nitapokea ombi lako ndio.
这格鲁刀
Kama ukipokea ombi langu tafadhali nitakupa upanga tafadhali na kuomba usaidie mwalimu wangu.
奉上。这个
Jamaa akasema Gelusu hadi huu hapa ulikuwa ni wa kwangu mimi.
的飞云
Haina haja wewe kuni sasa utanipaje mimi dili wakati upanga huo ni wa kwangu mimi waliuibaga.
交换间
Walinibiaga upanga wangu mimi. Hauwezi ukanipa dili kupitia vitu vyangu mimi.
看来
Huo upanga tayari ni wa kwangu.
是，那又能怎么样？
Kama tayari umeshanisaidia hapo, nitakushukuru sana kwa kuniletea upanga wangu. Lakini mali yangu hiyo sio mali ya kufanya dili na wewe.
打得过我吗？
Kama je unataka kupambana na mimi? Sema kwa nini siwezi? Haijalishi iko vipi. Kama unataka kunisaidia master wangu mimi nitapambana na wewe hata kama sikuwezi.
太好了，
Kabla kweli nakupenda kijana. Una moyo, nitakupa nafasi.
我给你一个
Karuka juu kwanza mzee. Kapaa hapo kama kimbunga. Katoa nyuma yake. Kamwambiaje?
招
Nitakupa nafasi. Tutakwenda raundi tatu. Ukibahatika kunikaribia hata mwili wangu kunigusa, nitawachia marafiki zako na master wako pia atakuwa hai.
因为背
Njoo sasa mzee mzima. Zungusha upanga hapo mzee. Kale mambo hayo. Kamshika kwanza upanga kampiga na kidole tu mzee. Hicho ni kidole mzee, utaamini. Kidole mzee. Ha, jamaa akajua mna utani.
Huyu jamaa anaitwa Sky Sect mzee mzima, kwa hiyo hajawahi pigika kizembe. Anaogopewa dunia nzima, dunia ya mwisho. Ama angalia shughuli yake kwanza hapo. Kapanda hapo juu, panga anazungusha mzee mzima. Oh, kainama ikamkosa kwanza hapo. Kadaka ile panga mzee, afu kamvuta kijana kamzungusha, kamzungusha kamweka chini kwanza hapo. Rufa kamtupa kule mzee. Tupa mbali. Pita kuona huyu jamaa anapoteza muda. Ndio kajaribu tena mzee. Hajamkaribia hata kidogo, yani hata kumparaza mzee. Hamna kitu kama hiko. Jamaa anaenda mzee. Cheke shughuli yake kwanza hapo. Kufunika upanga na nguo mzee, afu piga moja kibao mzee. Ndio akaona sije kauawa hapa. Karuka sana kwenda kummalizia mzee. Kwa anapoteza tu muda wewe nikae zangu kule. Niambie kwa wapi wewe? Kaambia master, master, nisaidie mimi.
想见他们。
Kaba sikiliza. Sina muda wa kupigana na wewe kijana. Hamna kitu unaniweza wewe. Angalia mambo hayo. Wakati wameketi upande huu, wamekimbia wamefika hapa, hasa mna sehemu kutoka.
这是什根刀剑，吓死
Mbona msitu siuelewi? Tunazunguka tunarudi hapa hapa.
我！出来，
Mbona naona kama sehemu tulishafika hapa?
这不是咱们刚才进来的那个入口吗？
Tulishapita hapa wakati tuliweza kupita. Mbona tumerudi tena hapa hapa? Kumbuka na mabinti walishapita hapa hapa. Huu msitu haueleweki.
我刚才有点不太对劲儿，
Mama akafikiria kuna kitu ambacho kiko sawa hapa.
好像有两个一模一样的入口，
Hii miti itakuwa ni identical hapa. Hii sehemu itakuwa ni ya kimaajabu hii.
是在这里兜圈子。是尸魂。
Kamba sikia niambie kitu. Tuende tukiweka alama hii itakuwa ni secret technique ya Sky Sect ambayo watu wengi wanaitumia kuzungushia watu hapa hapa ndani.
我们已经困在这里很久了。
Maana yake huu ni kama mtego. Lazima tafute njia ya kutoka hapa. Kama tuendeleeni kuangalia watu tukapata njia ya kutoka hapa. Wakaendelea kutizama. Akaonesha njoo na kuonesha mahali nilipoweka wenzako mwamba anaitwa Shinshilang. Angalia mambo hayo. Wakaletwa mpaka huku. Chekie shughuli hapo. Akaambia njoo mpaka huku. Akamleta ndani ya sehemu moja. Mabinti wamefungwa mzee kwenye sehemu moja. Afu chini kuna kama volcano hivi kwenye ile sehemu. Howei. Afu wamefungwa wote na makufuli ya hatari. Maloku ya maana mzee yamewekwa hapo. Tusaidie. Bora siao tusaidie. Hatutakufa. Tafadhali tusaidie. Tusaidie tafadhali sasa. Kila mtu anamwomba msaada Shinshilang. Kama anamaanisha nini kwa kusema hili?
什么口气啊？
Kama unaongea na mwalimu wako, sio? Unataka kumsaidia mwalimu wako na marafiki zako.
该 听凡入
Jamaa akaambia kijana, una chaguo kwa kuingia kwenye Sky Sect.
人生还，为啥反？
Huwa siwagi mtu mimi. Nampa mtihani akifeli anakufa mwenyewe.
我的他们自
Wewe ni mwizi wa muda mrefu sana. Nataka ufanye kitu kimoja. Nitakupa nafasi moja
既然
kwa sababu wewe ni mwizi namba moja na wewe na mtihani wa kukupa.
下，想必开
Ni rahisi sana. Nataka ufungue zile kufuli ambazo umewafunga hao watu hapa kwa ndani ya lisali moja. Ukifanikiwa kufanya hivyo, basi nitakuachia wewe, rafiki zako na master wako pia nitamtibu. Fungua hizo kufuli zao ndani ya lisali moja tu. Fungua hizo lock zilizofunga minyororo yao.
的师傅
Na baadaye tutamsaidia ticha wako na marafiki zako wawili, mtakuwa wote mko salama. Fanya hiyo kazi tu. Anajaribu kumchoko. Wai. Hata kupoteza muda kijana. Piga moja mzee. Kamtuliza hapo. Kafa kamrudishia upanga, chukua. Nitauchukua lakini sio kwa sasa hivi.
便不会浪费，
Sitapoteza muda wangu sana kupigana na mtu kama wewe. Ingekuwa ni mimi.
因为一个是就会
Ningeshaanza haraka haraka maana muda umeshaanza kuondoka. Ningeruka nikawafungulia ndugu zangu katika hii saa moja tu.
师傅
La sivyo nitawapoteza.
也会被涌起的吞噬。
Kwa cha kufanya kijana ni kwamba wafungulie wazo kufuli zao ndani ya lisali moja. Usipoteze muda wako kupigana maana muda umeshaanza kupungua. Atawasaidieje? Atafanya nini? Karuka toa loku kwenye mkoto mzee. Katoa hiyo inaitaka nanga. Kafa karuka chap. Anataka kujaribu kwenda kufungua zile kufuli kama ataweza kuzifungua. Maana kumbuka ni mwizi namba moja duniani. Kaka Siao, kuwa makini kaka. Kuwa makini.
死不了的，你小心啊！
Kuwa makini sana.
西了，
Basi akaanza kufungua maskini zile kufuli ambazo ziko pale. Yeye mwizi ndio kwa na uwezo wa uwizi, anaweza kafungua baadhi ya kufuli. Kwa akasogea pale, kapanda pale juu. Angalia kama makini. Hizo kufuli mpaka uzifungue umalize zote. Hiyo ni kitu moja, ni issue kubwa. Ndani ya lisali moja utakuwa mwasaidia. Vinginevyo umefeli brother. Master anaangalia. Kaanza kufungua kufuli mzee. Kabetuka chap. Kwa makini. Sasa tayari msiwe na wasiwasi bana. Mimi nawafungulia. Jamaa akaanza kufungua kufuli moja moja. Kama ziko njia 100 za kufa, lakini sitarajii kufa vibaya hivi jamani. Nisaidie tafadhali sana. Sitaki kufia kwenye volcano mimi. Sitaki kurostiwa kama binti ya deka ambaye hataki kurostiwa kama bata. Hajatarajia kufa vibaya kama hivi. Hebu tusaidie tafadhali. Amekaa pale anaangalia. Ghafla taarifa ikaletwa. Kambidi kabidi amsogelee ampe taarifa. Master, nasikia kwamba wamekuja wako hapa. Kwa hiyo mimi nikaongee, nikawatizame. Kaambia haina haja. Wacha mimi nikawaone au wanaokuja kunivamia huku.
不必，这里吧。
Wewe baki hapa uangalie. Sasa hamna shida. Master kaondoka akaenda kule. Waliofika na kikumbe ni hao wamefika, wamekuja hapa. Sasa hii kambi utaona hivi hivi. Ghafla kama mtu akaanza kuona vimbwanga. Jamaa amekaa anamuona bijani. Ala. Wakati bijani wa kule tunamuona yuko kule, kamefungiwa kule. Huyu anapendaga kulaga sana chakula fulani hivi. Naye anaona kile chakula kinapita pita. Jamaa akaanza kusogea. Jamaa akamwambia tulia wewe. Kwa makini. Hizi ni nguvu za kichawi zinatutamanisha sisi. Mama sanatambua. Ghafla wote mzee kasikika mambo ya jamaa anapiga kinanda fulani kinatoa sauti ya milio mibaya inawaumiza wale watu wengine wote wanasikia vichwa vinawauma. Mama anafahamu huyo. Anamjua anafanyaga hivi vyote ni kiongozi wa Sky Sect. Walinzi wakaanza kuzidiwa. Mama akapita chap. Mama anajua hii njia, anafahamu. Ni mtu wa zamani tangu zamani. Chengbi naye akaamua kuweza kufuata, amfuatilie kwa nyuma. Ni kwa nini huku? Binti yuko huku sasa. Binti yake yuko kwenye hali mbaya. Sehemu kama hii sio nzuri kabisa. Angalia mambo hayo. Jamaa anaanza kufungua zile kufuli taratibu na kisu chake kile. Anaambia ndani ya lisali moja yamemaliza. Je, atatoboa? Volcano anachemka huko chini na kuambia usipime. Akaanza kufungua moja moja. Anafungua kwa haraka zaidi. Ana uzoefu pia kwa ujumla. Anatia kufuli moja moja, anatoa. Binti anaogopa. Anasema hataki kufa kifo kibaya kama cha kurostiwa kama bata huko. Kaya mambo hayo.
当心啊，三兄！
Kuwa makini kaka, kuwa makini brother Xiao. Sasa anawafungulia taratibu. Angalia mambo. Binti amekaa anazidi ku expect, anamtizama. Jamaa anajaribu kupambana zile kufuli kwa kasi ya ajabu na kwa taratibu mkubwa. Kateleza muda unazidi kusogea, manake inazidi kwenda chini mzee. Ameteleza mzee. Wow, hey. Anakwenda chini nini hapa? Kajidaka mahali. Ni mtu afu kile kisu ikadondoka. Atafungulia kufuli na nini? Tafadhali tusaidie tafadhali. Tutakufa tafadhali. Jamaa karudi tena. Akati tamaa mzee. Binti anacheka mzee. Safi sana. Binti anaita Shilang. Tafadhali kuwa makini. Tafadhali sana. Angalia mambo hayo.
刚才失手了，
Kama niko sawa tu. Wewe usiwe na wasiwasi. Nitawafungulia mso muda mrefu.
是我自己非要来的，
Kama lakini nikwambia kitu kimoja. Ulinyima ningekuja hapa, lakini hata ingekuwa mara 1000.
你不必。
Mimi singekataa kukufuata, nitakufuata tu bado. Binti anaongea maneno hayo lakini ipo kwenye hali mbaya. Binti akaona wivu. Angalia mambo hayo. Mama anafika hapa, anaona kuna kinanda kinapigwa.
Mama anafahamu hii sehemu. Kabidi asogee. Kuta kuna kinanda kinapigwa mzee, na mzee mmoja amevaa nguo nyekundu, ndio nyeusi. Kinanda kinapigwa mzee kwa raha zake. Hana shida huyu. Mama siamfahamu. Ala. Mama alipomwangalia alimkumbuka. Anampata huyu mtu vizuri. Huu ndo Sky Sect ambao alisema miaka 20 iliyopita aliweza kuuawa. Kumbe bado yuko hai. Hakuna mtu aliyemtambua. Anapiga zake kinanda na maski yake amevaa.
果然，
Asema inawezekanaje ukawa uko hai wewe?
所以，
Kama ni habari mpya kuhusu kufeki swali na kuletea jao uwe na wasiwasi, nionyeshe uhakika wako na kusema kwamba mimi niko hai.
贾哥凭自己的猜测，
你说，
Kama niambie,
你放在君儿体内。
ni nguvu gani uliomwekea binti yangu Juna kwenye mwili wake kipindi kile kwa miaka 20? Kama ni miaka 20 niliweka hiyo, hiyo sasa nikakwambia kirahisi tu.
告诉你
Sasa nikakupa hiyo siri kirahisi tu.
自己去猜测
Ila nataka uitambue wewe mwenyewe kwa wakati utakaohitaji mwenyewe.
一点，那就是你宝
Na uwezi jua kwamba binti yako ni binti mrembo, na sketi ni binti mrembo kwa ulimwengu mzima.
一
Wa masuala tatu anaongoza kwa urembo. Mama kaa analia mzee. Wafanyakazi wakamfuata yule mkabili. Mama anapiga vibaya. Piga mvinga moja moja mzee mzima. Kawaua hao. Anamkaribia mwamba mzima, leader wa Sky Sect. Hey, chekia shughuli ilivyo nzito hapo sasa. Kapanda juu mzee anataka kuondoka. Kana anamwangalia.
道的性
Kama cha muhimu ni kwamba mvumilivu tu.
大
Sababu katika mpambano huu hapa siwezi nikampiga mtu yoyote.
明白
Lakini kwa kuweza kuelewa kwamba mwanamke yule pale jificha kwa muda mrefu zaidi ni mimi hapo.
是如面
Nipe binti yangu, muondoe binti yangu ile nguvu. Kwa binti akaanza kupigana naye. Mama si anamfahamu, mama anamfahamu vizuri sana huyu mtu. Mama anampata vizuri zaidi huyu jamaa kisawasawa. Chekea shughuli ya watu wawili hawa mzee. Wana uwezo wa kutisha mzee. Panga panga mzee. Wapi mzee mzima? Jamaa anaonekana la uwezo wa hatari, si haba ili jamaa. Pande huku binti amsubiri mpaka amechoka.
啊，
Kama anaonekana na mnaboa sana.
就是呢，
Kiukweli inafurahisha sana kutizama kwa macho warembo wawili mnakwenda kudumbukia kwenye maji, kwenye volkano mnayeyukia huko.
想当要争了，还有那仁义雷神
Lakini mimi nitaangalia tu, mimi kazi yangu ni kuwa mtazamaji.
藏宝图，不惜在我眼前机关算尽，兄弟
Binti anatoa maneno ya kashfa, lakini najua kama mtakufa.
杀我，好看呐，那
Ndio maana nazidi kuweza kuwatia moyo, maana najua mnaweza mkafa, sio muda mrefu mnakwenda kufa.
要我一点也不好玩。你个小变态！
Kasikia wewe mjinga, nikitoka hapa lazima nikuue wewe, lazima nikuue na mwalimu wako. Hamna huruma ninyi. Sinyanga alikuwa anaongea kwa hasira. Kama utalipia wewe, ngoja nitoke hapa. Binti anaambia maskini ya Mungu, nasikitikia sana.
根本不知道，
Kama najua kwamba vimefungwa kwenye chain hizi.
这可时间就不够了。
Kamfungulia kwanza na kwenda kuanguka. Jamaa kabidi asogee msaidie. Jamaa nisaidie, nisaidie, kamrushia nanga ile. Akamshikilia kwa mkono mmoja. Jamaa akacheka safi safi, binti anafurahia wenzake wanavyoteseka. Huyu mwanamke mjinga kweli. Angalia mambo hayo mzee. Kidogo aanguke huko chini, ni mbali usipime. Sasa amening'inia pale mzee, ni msaada anahitaji, alafu volkano anachemka. Wewe kaambia brother yangu, jitahidi jiongeze wewe. Basi akajishikilia sehemu, akajishikilia mnyororo, akawa ameweza kujisaidia.
多谢小兄。
Kama nashukuru brother Xiao, nashukuru sana. Kabla nisubirini kuonesha. Alipata mbinu moja, ruka pembeni akatua huko. Kaanza kuwashambulia wachinja, gawa akichapa maana akachukua ule upanga akaruka nao mzee. Panga mkubwa huu hapa mzee, sigerusu hadi huu, si una nguvu hapa. Kata mnyororo wa binti wa mzee. Kata mnyororo haraka maana huu upanga si una nguvu. Chinja chinja upanga mzima mzee. Alikata haraka haraka hapo sasa. Mabinti wanadondoka ndani ya volcano. Wow, wey. Wanakwenda kuanguka ndani ya volcano mzee. Oh. Binti anacheka mzee, anaona mzee akiumia basi yeye anafurahi. Wanakwenda kudondokea mzee ndani. Hey, atamsaidia nani? Nakuja.
Jamaa karuka mzee. Nisaidieni. Binti anaomba msaada mzee mzima. Na atawasaidia. Jamani nisaidie. Jamani jishika mahali chap. Akashikwa mikono, akawashika mikono wa binti hao wawili wote. Volkano anachemka kwa chini usipime. Afu amewashikilia pale juu. Baada ya shughuli hiyo mzee yangu. Bado nje mama anapambana na huyu mzee mzima. Mama anakaa anafahamiana na huyu mtu. Anafahamiana naye sana. Shughuli shughuli mzee. Pale pakata mzee kuna mabomu ametegwa hapo. Jamaa anatumia staili nyingi kinyama. Wanapigana huku wanaongeeshana. Mwate mwanangu ile sumu ulikuwa unamwekea mtoto wangu wewe. Mtoe ile sumu.
你永远都
Kaambia unaona sasa hivi umekuwa nguvu sana.
是这哭着求我会比
Alafu hata huna hata woga. Lakini ndoto yako itakaitimie. Mzee azidi kumletea shida mzee.
我的女儿
Kaambia ijalishi binti yangu ndo kila kitu maisha yangu.
想
Nakwambia kitu kimoja. Sitakubali mpaka uwe mtoa binti yangu ile nguvu ambayo umemwekea.
恨你还活着，女儿就
Haiwezekani kwamba ukao uko hai. Kwanza ninakuchukia sana. Unatakiwa ufahamu kwamba nakuchukia mno kwa wewe kuwa hai namna hii. Panga panga mzee. Jamaa wako amefika hapa hivi, akuta mpambano unaendelea pale sio kawaida. Chengbi anafika, akuta mpambano huu sio wa kawaida mzee. Unaendelea. Mama anajaribu mzee mzima. Mama yuko vizuri lakini kwa hoja mama hapa amebugi mzee. Hapa umebugi mzee. Kanyang'anya panga hizo mzee. Ruka mabomu akateguka pale pale. Wanakimbia kwenye maji. Cheki cheki cheki. Kwenye maji mzee, mtu anakimbia, angalia mambo hayo. Kinyume nyume mzee kwenye maji mzee hapo. Ni spidi za hatari. Katua huku mzee, mama akatoa zile sindano mzee mzima. Jamaa akakwepa zile sindano chap. Masi ikamtoka. Masi ikamtoka, sura yake ikaonekana. Alo. Kamwagia binti akamrushia maua. Binti alafu akamuondoka. Sura yake alipoiona mama alishtuka.
老了。
Kwa nini alishtuka?
我曾云是永
Kaambia kiukweli kwamba umekuwa hujasahau kwamba mimi sijakuwepo, nimekuwepo, ila bado nipo.
我
Siwezi nikakuua wewe kwa sababu unanijua mimi bado niko hai.
你红样。
Alikuwa nani? Ni mmewe Chifu Shen, ndo kiongozi wa ISM. Binti alijua. Weze amini yani mzee, mwamba anapambana na watoto wa kike huku mzee. Shughuli ni nzito. Atamsaidia nani kati ya hao wawili? Atamsaidia yupi?
可别费劲了，你的力
Kama cha kupoteza muda wako. Wewe uko peke yako, umwashikilie wawili.
两
Mchague mmoja, yupi mwachie, yupi abaki kuwa hai.
谁？
Hiyo ni jambo lako moja. Huko mwenyewe maana kuweza kusaidia mtu mmoja tu. Mchague mmoja kati yao, yupi umwache, yupi abaki. Hakika ni mtihani mkubwa.
我想可能
Kabe mwangalia kwa makini. Mimi nakushauri mchague Shijani, maana Bijani unampenda sana.
谁知你们俩
Wewe mwingine mwachie aingie kwenye moto huyo, maana faida kwako.
样子过了，
Si ndio? Mwachie Sinyang, mchukue Bijani.
也有可能选只爆婆娘。
Lakini unaweza ukachagua pia, utamchukua mtu ule kanaye kwa muda mrefu, Sinyang tangu watoto, au utamchagua mpenzi.
你们家选谁？
Chagua yupi mchukulie, au yupi mwache afie kwenye maji, kwenye huo moto hapo.
这时不太够了。
Ni machaguo yako yote hayo. Chini ni mbali, afu jamaa anazidi kuchoka, anavyozidi kuwashikilia.
十一郎，
Jamaa akasema, Sinyang, najua kwamba kweli hautakuwa mjinga.
一定还是想说，
Mimi bado nitabaki kusema tu kwamba naomba mniachie mimi kwa sababu na safari yangu nataka kutembea kwenye jaa huko.
段日子江湖过得
Naomba uniachie tu mimi, mkae kwa amani kama mlivyokuwa mnakaa. Usisahau kwamba
总是有一
binti akawa anawacha usia akitarajia yataachwa. Binti Bijani kamba, shika hii hapa, utaishi kuikumbuka kwamba ni mimi nilikuaga hapa. Naomba uniachie nidondokee huku ndani.
君子如
Lakini mwamba amemshikilia. Mwamba alipomwangalia huyu binti, alipoona kile kidani akakumbuka kumbe ni Shinyani kipindi kile akiwa mdogo alimsaidiaga huyu binti kukutana na wale wolfu. Binti akajua, Bijani akajua kumbe ni huyu binti. Na anajuana kuna hatari. Binti alikuwa anamtafuta, kumbe ni Shinyang huyu hapa. Mwamba yuko hapa hapa. Ndio maana mara ya kwanza mwamba alipomuona, mbona kama anamkumbuka huyu mtu, lakini binti hakumkumbuka. Kumbe ndo mtu pekee aliyemsaidia kwenye mbwa mwitu kipindi kile ni Shinshiang. Ni Shilang mzee alimsaidiaga huyu binti hapo zamani. Mambo yote waliofanya pamoja, mwamba anakumbuka kati leo wako sehemu yenye hatari kubwa kama hii.
江山，却最终
Wanakumbukana kwenye shida, kati matatizo yameshawakabili. Atafanya nini? Atatenda nini?
Kale mambo anakumbuka yote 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 waliweza kuyafanya kio pamoja na binti wakati wako kwenye hatari.
碧娟，
Bijani, unatakiwa uishi, unatakiwa uishi. Sinyang pia unatakiwa uishi. Kawavuta juu sasa, anataka ajivute kiume awasaidie. Kumbuka ni sehemu ya 10 kabisa ile pale, alivutana katika sehemu ya 11. Kumbuka sehemu ya 11 hii hapa, tunazidi kusonga mbele zaidi. Tunaenda katika sehemu ya 12. Hii ni sehemu ya 11. Tukutane katika sehemu ya 12 ya mziki mzito, mziki mnono wanauita The Legend of Chinshilao, au unaweza ukasema The Show E11 Lang katika moto huu hapa. Bado nikizidi kusisitiza, epuka kununua picha ambazo zina dakika chache. Nimepata malalamiko mengi zaidi ya watu wakilalamika kwamba picha za madj wengine wanakata dakika 18 vipande, wakati vipande vitakuwa na dakika 45. Wanasema wanakata alafu high glow quality, picha chafu, sauti nasikia kama vile ni redio. Kana mambo. Lakini kwa DJ Hero, mkombozi mpya huyu, picha safi, picha super, afu clear voice, hey, na clear picha, high quality. Kuchagua kununua, kwa nani ununue, kwa nani uache, hiyo ni juu yako, utaamua mwenyewe. Maana tuweze nikamsema mtu vibaya au nikamsema vibaya. Maamuzi ya kwako ya mteja kama mteja, uchague uende wapi. Kazi ni kwako. Kwa Hero au kwa mtu mwingine unayemtarajia au unataka kusikia makelele, ni wewe tu chagua. Kwa Hero au kwa nani utaenda kutizama. Kazi ni kwako tu. High quality picha toka DJ Hero pekee, toka pande za Boma Ng'ombe. Tunazidi kufanya mambo ya kutisha. Mambo ya nini? Ya kutisha. Kale mambo tunafanya miujiza ya kutisha. Kale mambo mzee, hakuna kufoji, kila kitu ni oji. Na hakuna kuoji. Wanabisi mafisadi walelenge bananisha. Haka mambo hayo. Hero the studio we are building. I'm gonna play around, gonna kill them. If you pass on something, wanna finish runs, then paparazzi. Asante zaidi. Tuonana baadaye katika sehemu ya 12. Hiyo ni sehemu ya 11. DJ Hero, bye bye. Toka pande za Boma.